Hiyo Mungu anapotaka kumuinua mtu, kipimo cha kwanza ni kutafuta unyenyekevu ndani yake.
Amen.
Unaona sasa maisha yako.
Amen.
Inawezekana unawaza kwamba labda Mungu hakupendi. Lakini Yusufu hakuwaza kama Mungu hampendi.
Amen.
Ila Mungu alikuwa anatengeneza, anataka tabia, unyenyekevu na uaminifu ndani ya Yusufu.
Amen.
Sasa mtu anakabidhiwa madaraka makubwa, waziri mkuu. Waziri mkuu kwa neno lake tu kanisa linaweza kufungwa hapa. Kwa neno lake tu maisha ya mtu anaweza akawa hatarini. Sasa hawezi kuwa mtu wa kawaida. Lazima amejaa msamaha.
Amen.
Lazima amejaa toba.
Amen.
Ndio maana Yusufu alipowakuta ndugu zake wamekuja, hakusema ehe, sasa si mmekuja eh? Sasa nitawaonyesha kwamba mimi ni Yusufu. Akasema ninyi mliniwazia mabaya, lakini Mungu aliniwazia mema ili nije kuokoa ulimwengu na njaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yawezekana watu wanakuwazia mabaya. Yawezekana watu wanaiwazia King Jesus Temple vibaya, Lakini Mungu anaiwazia mema.
Amen. Amen.
Anaiwazia mema.
Amen.
Mungu anakuwazia mema.
Amen.
Siku moja utainuka.
Amen.
Siku moja utafika kwenye hatima.
Amen.
Siku moja utafika kwenye baraka zako.
Amen.
Siku moja utakuwa yule ambaye Mungu amemuita awe.
Amen.
Siku moja utafanya kile ambacho Mungu amekuitia.
Amen.
Ni wewe kutulia mbele za Mungu.
Amen.
Ni wewe kunyenyekea mbele za Mungu.
Amen.
Ni wewe kunyenyekea. Yusufu hakuwahi kulalamika mahali popote.
Amen.
Alipochukiwa na ndugu zake alinyamaza kimya.
Amen.
Alipotupwa kwenye shimo alinyamaza. Alipouzwa alinyamaza. Aliposingiziwa kesi alinyamaza. Alipokwenda gerezani alinyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alijua ni wakati wa Mungu kumuandaa, ni wakati wa Mungu kumtengeneza.
Amen.
Alijua pale anapita tu, yeye sio wa kukaa shimoni, yeye ni mtu wa ikulu.
Amen.
Yeye sio wa kukaa shimoni, ni wa ikulu. Yeye sio wa gerezani, ni wa ikulu. Yeye sio wa kuuzwa, ni mtu wa viwango vingine. Usihangaike na watu ambao wanahangaika wenyewe.
Amen.
Usihangaike na watu ambao wanatimiza kusudi la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao wanatimiza kusudi la Mungu maishani mwako.
Amen.
Hawa ni marafiki zako.
Amen.
Hawa ni watu wako wazuri sana.
Amen.
Hawa ni watumishi wa Mungu.
Amen.
Mungu anawatumia kama alivyomtumia Farao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wale ambao Mungu anawatumia kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako, usiwachukie.
Amen.
Usiwachukie.
Amen.
Usiwachukie.
Amen.
Wale ambao Mungu anawatumia kukutengeneza uwe mzuri zaidi. Usiwachukie.
Amen.
Wapende.
Amen.
Waombee mema.
Amen.
Ndio maana Mungu anasema waombeeni adui zenu. Na wapendeni adui zenu. Si ndio hivyo?
Amen.
Unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu Mungu anawatumia kama vyombo vyake ili vikutengeneze.